BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Zanzibar Shabani Ali Othman amewataka viongozi na watendaji wa uhifadhi na rasilimali za bahari na uvuvi kuongeza kasi ya uhifadhi na utunzaji wa rasilimali hizo ili kuongeza ukusanyaji wa mapato kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla. Waziri Shabani ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wenyeviti na viongozi wa shehia na kamati za uhifadhi za bahari wa jumuiya za Unguja, zoezi ambalo limekwenda sambamba na kukabidhi hundi ya shilingi milioni 300 ikiwa ni mrejesho wa asilimia 30 zinazotokana na makusanyo ya serikali katika hifadhi hizo.
Natambua kwamba kuna hifadhi ambazo ni giant, zinakusanya kiwango kikubwa kulinganisha na hifadhi nyingine, na hii kutokana na ubora wa miundombinu ambayo labda tunaamini ipo ama mazingira rafiki ya wageni lakini na wageni wenyeji ambao wanakwenda kutembelea. Lakini nini tunapaswa kufanya sasa? Lazima tukatengeneze hizi hifadhi zote ziwe katika sura inayofanana na ziweze kuleta mchango kama tunavyotarajia.
Ameongeza kuwa kuna haja ya kujipanga, kuwa na ubunifu na kuongeza hifadhi nyingine na bora zitakazovutia watalii wengi kuja nchini, hasa kutokana na kazi kubwa inayofanywa na viongozi wakuu Dkt. Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Mwinyi ya kuitangaza nchi kiutalii kupitia filamu ya Royal Tour na juhudi nyingine.
Tumejikita zaidi kwenye utalii wa nje. Tuongeze wigo, tushajihishane, utalii wa ndani nao unalipa. Wazee tumeelewana? Mtu ashajiishe familia yake, ndugu, watu waende. Tukienda wengi ndio fedha zinapatikana. Mtalii na mtu ambaye ni wa nyumbani, bei najua ziko tofauti. Twende kwa zile bei zetu, lakini tukiwa tunaenda wengi tutahuisha kile ambacho tunakihubiri. Sio tu tunasubiri wazungu hapa. Unajua mambo yakija ya kidunia yakikata hapa, tunaweza kutoka kwenye milioni 300 tukarudi kwenye milioni 10 hapa.
Hafla hiyo fupi imefanyika katika ukumbi wa Zura Maisara, imewashirikisha Katibu Mkuu Wizara hiyo Dkt. Abudu Suleiman Jumbe na Mkurugenzi wa Idara ya Uhifadhi wa Bahari Dkt. Omar Makame Omar, ambao wameelezea hatua zinazofanywa ikiwemo kuongezeka kwa mapato mwaka hadi mwaka.
Tunahifadhi kwa pamoja, tunaita co-management, ni kwamba jamii ndio mstari wa mwanzo katika uhifadhi. Wao ndio walokuweko huko baharini wanafanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo uwepo wao kushirikiana na sisi ni muhimu sana kwa maendeleo ya sekta ya uchumi wa bluu.
Uchumi wa buluu bila ya wananchi wenyewe, uchumi wa buluu bila ya mwananchi wa kawaida kuona faida, haitoweza kuwa uchumi wa buluu ambao sisi wananchi wa Zanzibar tunauangalia katika macho yetu. Kwa hivyo kwa leo, Mheshimiwa Waziri, tuseme tu kwamba tumefurahi sana tena kufikia siku hii ya leo ya kutekeleza yale matakwa ya kisheria, matakwa ya kikanuni ya kurejesha ile 30% ya mapato ya hifadhi za bahari kwa wananchi.
Omar Hakimu Fumu akiwakilisha wahifadhi kwa upande wa wizara amesema maagizo ya waziri kwao ni amri na kilichobaki ni kuyafanyia kazi.
Mheshimiwa Waziri amesisitiza kwamba kila hifadhi katika hizi tano iwe na eneo angalau moja mahsusi ambalo hili litaongeza hadhi na litatozwa dola 25 badala ile dola 3. Sasa tukiongeza maeneo mahsusi kama haya kwenye hizi hifadhi zetu, na kama alivyosema, tukiongeza hifadhi hizi zikaongezeka badala ya 5 zikawa kama 8, nafikiri tutakwenda vizuri. Na uchumi wa bluu endelevu unaenda sambamba na utalii endelevu. Ili tuwe na uchumi wa bluu endelevu na utalii endelevu, lazima tuhifadhi bahari yetu, kwa maana ya kwamba wavuvi watumie njia halali za uvuvi, wavuvi wawe ndio watu wa mwanzo kuacha yale mambo ambayo yanaharibu bahari zetu.
Kwa upande wa washiriki ambao ni wenye viti, makatibu, masheha na wasimamizi wa hifadhi hizo wameahidi kutoa mashirikiano kwa wizara hiyo.
Niseme tu kwamba kile alichosema Mheshimiwa Waziri leo ni kitu ambacho cha faraja na cha kuzingatia, kwa sababu tumeona kwamba ana nia thabiti ya kuona kwamba kuyasimamia yale ambayo yanayotulenga kabisa katika mfumo mzima wa masuala yetu ya ukusanyaji wa mapato katika maeneo ya hifadhi. Na niseme kwamba tumeyapokea na tuko tayari kuyafanyia kazi, kwa sababu yeye mwenyewe ameshaonyesha nia Ya kuona kwamba atayafuatilia kwa namna moja ama nyingine, kuyasimamia ili kuona kile ambacho kilichokadiriwa kwamba kifike. Badala ya bilioni 1.3 tunahitaji kwamba tupate bilioni 5 na kuendelea.
Kamati ya uvuvi ya Mizingani, sisi tunawakilisha Chabamka, na wavuvi wa pale kwa asilimia zaidi ya 80 wanatekeleza kwa ukamilifu ile sera ya uchumi bluu ya kwenda katika utalii zaidi. Kwa hiyo kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, tunaahidi sisi tutakuwa mstari wa mbele katika kulinda miaya ya mapato, kwa sababu tunafahamu yale mapato asilimia 30 yanarudi kwetu katika kufanya zile shughuli zetu za kimaendeleo. Manake tunategemea katika mgawanyo ule wetu wa asilimia 30 kufanya yale mambo zaidi ambayo yanaweza kulinda hifadhi na maelekezo ambayo wizara imetoa jinsi gani hizi fedha tunaweza tukazitumia.
Kwanza natoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Bluu kwa kitendo alichokifanya leo hiki, kwa sababu kile kutoa asilimia fulani baada ya makusanyo na zikarudi kwa jamii, kwa sababu jamii ina matatizo mengi. Kwa hiyo kitendo hiki kwanza namshukuru, namshukuru, namshukuru tena mara tatu, na pia namwahidi, manake katuagiza hapa kwa tujitahidi kusimamia vizuri mambo ya hifadhi. Tukisimamia vizuri, ina maana ndio tutakapotoa matunda. Pia akatuasa kwa tushajihishe watu ndani, kwa sababu tujisaidie wenyewe. Wageni wakija watu kama wanatuongezea. Na mwahidi kwamba kama sheha tutajitahidi kusimamia hivi vyanzo vyetu vya bahari hivi na hifadhi zetu, ili mambo yawe mazuri zaidi, yaani makusanyo ya mwaka utakaokuja yawe makubwa kuliko ya mara hii.
Waziri Shebi ambaye amepewa dhamana ya uchumi wa bluu hivi karibuni ametumia nafasi hiyo kuwataka viongozi kushajihisha wananchi kufanya utalii wa ndani, kupiga vita uvuvi haramu na kuwa na utamaduni wa kuweka mzunguko wa wasimamizi katika maeneo. Mpunga huo wenye thamani ya shilingi milioni 300 fedha za Kitanzania zitapigwa karata kwa hifadhi za Chabamka, Mimka, Minai na Tumka kwa upande wa Unguja na Pekao kwa upande wa Pemba.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.